Karibu katika simulizi mpya kabisa inayohusu kabila la Waafghanistan lilipotokea na mustakbali wao tangu mwaka 622 kabla ya kuzaliwa Yesu. Mwandaaji wa simulizi hii anaitwa Fredi Nyaluchi na msimulizi ni Volda bin Baijuka. Kuhusu hili jina la Afghan, baadhi walirekodi kwamba baada ya kupelekwa uhamishoni, yani nje ya Syria, walikuwa kila mara wakiomboleza na kujililia huku wakisema Faghan, Faghan, katika kukumbuka nyumbani kwao. Kwa hiyo wakaitwa Waafghan. Na upo ushahidi kwamba Waafghan ni wakazi wa kale wa Kashmir, yani ni Waisrael kwa asili. Na pia upo ushahidi kwamba Waafghan ni wakazi wa kale wa Kashmir, yani ni Waisrael kwa asili. Watu wa ukanda wa vilima vya Alai ambao uko mbali wa safari ya siku 2 au 3 kutoka wilaya ya Hazara wamejiita Bani Israel tangu zama ambazo hazikumbukwi. Wakazi wa Kaladaka, ukanda mwingine wa vilima katika jimbo hilo, wanaona fahari kuona wao ni wenye asili ya Kiisrael. Hata watu wa eneo la milimani baina ya Chalas na Kabul hujiita Waisrael pia. Katika kitabu cha Dr. Benia sehemu ya pili ya kitabu chake kiitwacho Travel in the Mughal Empire, kinasema watu wa Kashmir ni wana wa Israel. Mavazi yao, maumbile yao na baadhi ya mila zao zinaonyesha moja kwa moja kwenye ukweli wa kwamba wana asili ya Kiisrael. Waafghan walikuja kutoka Syria. Mfalme Nebukadreza aliwakamata mateka na kuwakalisha nchini Uajemi, ambapo kutoka hapo baadaye walitembea kuelekea mashariki na kurowea katika vilima vya Ghaur, ambako walijulikana kama Bani Israel. Idrisa alitabiri kwamba yale makabila 10 ya Israel ambayo yalikamatwa yalitoroka kutoka utumwani na kukimbilia katika eneo liitwalo Asartat, ambalo ndilo jina la sehemu itwayo Hazara hivi leo. Sehemu nyingine ya jimbo hilo inaitwa Ghaur. Katika kitabu kiitwacho Tabaqat Nasiri, ambamo kuna taarifa ya kutekwa kwa Afghanistan na Changiz Khan, imeelezwa kwamba katika zama za ukoo wa kifalme wa Shabniz paliishi kabila liitwalo Bani Israel, ambao baadhi yao walikuwa ni wafanyabiashara hodari sana. Mnamo mwaka 622 baada ya kuzaliwa Yesu, karibu na ule wakati ambapo Mtume Muhammad alitangaza wito wake, Waafghani walikalishwa katika eneo ambalo lilielekea mashariki mwa Herat. Chifu mmoja ambaye ni Mkuraish aitwaye Khalid bin Walid akawaletea habari njema za kuja kwa Mtume. Baada ya kuukubali Uislamu, walipigana kishujaa kuutetea Uislamu na walipata ushindi mwingi sana, huku Mtume akiwapa zawadi nyingi waliporejea kutoka vitani. Akawabariki na kuwatabiria kuwa watakuwa na nguvu nyingi za kiutawala. Mtume Muhammad akasema machifu wa kabila hili wa Afghan daima watajulikana kama ni Malik. Alimpa Kais jina la Abdurrashid na akampa cheo cha Pathan. Waandishi wa Kiafghan wanasema kwamba neno hilo lina asili ya Kisiria, maana yake ni usukani, kwa kuwa huyu Kais aliyejiunga upya na Uislamu alikuwa ni kiongozi wa kabila la Kiafghan. Kupitia kitabu cha E. Balfour jalada namba 3 imeelezwa kwamba watu wa Kiyahudi wamesambaa katika majimbo ya kati, kusini na mashariki ya Asia pia. Katika siku za mwanzo watu kama hawa walikalishwa kwa makundi makubwa katika nchi ya Uchina. Walikuwa na mahekalu mahali paitwapo Yichu, ambapo ndiyo makao makuu ya wilaya ya Shu. Wayahudi walipewa hifadhi ya ukimbizi katika nchi ya Tatari. Walikutwa katika makundi makubwa sana kwenye majimbo yaliyo pembezoni mwa Bukhara, Merv na Khiva. Prester John ambaye ni mfalme wa Tatari, wakati anaandika kuhusu milki zake alipeleka barua kwa Elix ambaye ni mfalme wa Constantinople. Anasema kwamba ng'ambo ya mto huu yapo yale makabila 10 ya Israel ambayo ingawa nadai kuwa yapo chini ya mfalme wao wenyewe.
Kwa hakika ni raia wake na watumwa wake pia. Dr. Moore anasema kwamba makabila ya Tartari yanayoitwa Chosan. Dr. Moore anasema kwamba makabila ya Tartari ambayo yanaitwa Chosan ni asili ya Kiyahudi na kwamba miongoni mwao zinapatikana alama za imani ya kale ya Kiyahudi. Kwa mfano, wanashikilia desturi ya kutahiri. Waafghan wanayo simulizi ya kwamba wao ni yale kati ya makabila 10 yaliyopotea Israel. Baada ya kutekwa kwa Yerusalem, Mfalme Nebukadreza aliwakamata mateka na kuwakalisha nchini Ghaur karibu na Bamiyan. Kabla ya kuja kwa Khalid bin Walid, walidumisha kwa udhibiti mkubwa sana imani yao ya Kiyahudi. Kimaumbile wa Afghan wanafanana sana na Wayahudi kwa kila hali. Huko Herat katika eneo hilo kuna Waisraeli wengi sana ambao wana uhuru kamili wa kutekeleza desturi zao za kiimani. Mnamo karne ya 12 baada ya kuzaliwa kwa Yesu, Rabi bin Yamin wa Toledo alijitosa katika kuyatafuta makabila 10 ambayo yalipotea. Alisema kwamba Wayahudi hao wameenea katika nchi za Uchina, Iran na Tibet. Hata Mtume Hosea aliwahi kueleza kwamba tangu siku ile makabila 10 ya Israeli yamekuwa chini ya mfalme Paraz na bado hayakuondolewa utumwani. Waafghan wanaamini ya kwamba baada ya kuteketezwa kwa hekalu la Yerusalem, Nebukadreza aliwapeleka uhamishoni kwenye eneo la Bamiyan. Eneo hilo linapakana na Ghaur na liko Afghanistan. Kwenye Encyclopedia of Geography cha James Bryce, kwenye ukurasa wa 11 imeelezwa kwamba Waafghan wanaofuatilia sana uzao wao kwa Saul ambaye ni mfalme wa Kiisraeli na wanajiita kuwa wao ni uzao wa Israel. Alexander Bams aliwahi kusema kuwa Waafghan wanaeleza kwamba wana asili ya Kiyahudi na kwamba mfalme Babul aliwateka na kuwakalisha katika eneo la Ghaur ambalo lipo kaskazini magharibi mwa Babul, na kwamba hadi kufikia mwaka 622 baada ya kuzaliwa kwa Yesu waliendelea na imani yao wenyewe ya Kiyahudi. Lakini Khalid bin Walid alipomoa binti wa chifu wa kabila la Kiafghan akawafanya ukubali Uislamu katika mwaka ule. Msafiri wa Kifaransa Frere John na Sir William Jones wanatokana na kabila la Bani Israel. Wao ni wazawa wa yale makabila 10 yaliyopotea. Nadir Shah alipewa na machifu wa kabila la Yusuf Zai zawadi ya Biblia ambayo iliandikwa kwa lugha ya Kiebrania mahali paitwapo Peshawa, na pia alipewa vitu vingine kadhaa vilivyohifadhiwa na familia zao kwa ajili ya kufanya tafrija za kidini za imani yao ya zamani. Walikuwepo Wayahudi pia kwenye kambi ya Nadir Shah. Walipoviona vitu vile wakavitambua mara moja tu kuwa ni vya Kiyahudi, kabila lao la zamani. Malik Talut alikuwa na watoto wa kiume wawili, Afghan na Jalut. Afghan ndiye aliyekuwa mzee mheshimiwa wa watu hawa. Baada ya utawala wa Daud na Suleiman, kulikuwepo na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe baina ya makabila ya Israel, ambapo kutokana na mapigano hayo kila kabila likaanza kujitenga na mengine, na hali hii ya mambo ikaendelea hadi wakati wa Nebukadreza. Nebukadreza akafanya uvamizi na kuua Wayahudi 70,000. Akauteketeza mji na kuwachukua Wayahudi waliosalia hadi huko Babel wakiwa ni wafungwa. Baada ya maangamizi haya, watoto wa Afghan walikimbia kwa hofu sana kutoka Judea hadi Arabia na wakaishi kule kwa muda mrefu sana. Lakini kwa kuwa maji na ardhi vilikuwa ni adimu na watu na wanyama walikuwa wote katika dhiki kubwa sana, wakaamua kwenda India. Kundi la Ma Abdali likasalia nchini Arabia. Na wakati wa uhalifa wa Hazrat Abu Bakar, mmoja kati ya machifu wao alianzisha mahusiano ya ndoa na Khalid bin Walid wakati Iran ilipotekwa na Arabia. Watu hawa walihama kutoka Arabia na wakajikalisha katika majimbo ya Iran na Changiz Khan. Hawa Man Abdali hawakuweza kupambana dhidi ya ukatili wa Changiz Khan.
Kuhusiana na majina ya Bani Afghana na Bani Afghan, baada ya Nebukadreza, majasusi waliwateka Waisraeli na maeneo ya Sham. Nebukadreza alipoiteketeza Yerusalem, aliwakamata mateka wa Israeli na kuwapeleka uhamishoni wakiwa ni watumwa. Aliondoka na makabila mengi sana ambayo yalifuata sheria ya Musa na kuwaamrisha kuwa waachane kabisa na imani ya mababu zao. Hatimaye Nebukadreza aliwaua watu 2000 miongoni mwa watu wao waliokuwa na akili na hekima nyingi sana, na kuwaamuru waliosalia wajiondoe kwenye ufalme wake na kwenye eneo la Sham. Baadhi yao wakaondoka katika eneo hilo na Nebukadreza wakiwa chini ya chifu mmoja na kwenda kwenye vilima vya Ghaur. Uzao huo ulikaa mahali hapo, wakazaliana hapo na watu wakaanza kuwaita Bani Israel, Bani Asaf na Bani Afghan. Katika kumbukumbu za Tarikh Afghani kumeelezwa kwamba Waafghani takribani wote ni Bani Israel na baadhi yao wanatokana na Wamisri asilia. Zaidi ya hayo, baadhi ya Waafghan wanajihesabu kuwa wanatokana na asili ya Kimisri. Sababu ni kwamba wakati wa Bani Israeli waliporejea Misri kutoka Yerusalem, hili kabila yani wa Afghan walihamia India. Historia ya Afghanistan inaendelea leo na kwamba inahusu eneo ambalo leo linaunda Jamhuri ya Afghanistan. Afghanistan kama nchi pekee ilianza kutokea katika karne ya 19. Kabla ya hapo nchi yote au sehemu mbalimbali zilikuwa ni sehemu ya milki za mataifa ya jirani. Sehemu za eneo la Afghanistan zilijitegemea chini ya watawala wadogo. Kwa vipindi virefu vya historia, Afghanistan ilikuwa ni sehemu ya milki za Uajemi. Tangu miaka ya 1980, Afghanistan imekabiliwa na vita. Mwaka 1979 Umoja wa Kisoviet uliivamia nchi, lakini ukatakiwa kujiondoa tena mwaka 1989. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilifuatia kati ya vikundi vya wapinzani, ambako nchi jirani ya Pakistan ilikuwa na kazi kubwa sana ya kutuma silaha na pesa. Baada ya kipindi kifupi cha serikali ya kitaifa, kundi la Kiislamu la Taliban lilifaulu kuiteka Kabul kwa msaada kutoka Saudia pamoja na Pakistan mwaka 1997. Serikali ya Taliban ilifutika baada ya kumruhusu Osama bin Laden pamoja na kundi lake la Al-Qaeda kukimbilia nchini mwao. Baada ya shambulio la Septemba 11 mwaka 2001, Marekani ililipa kisasi kwa kuishambulia Afghanistan. Hali ya vita imeendelea ndani ya Afghanistan katika vita ya Marekani na NATO toka mwaka 2001 hadi mwaka 2014. Tangu Disemba mwaka 2014 nchi za NATO zilitangaza zimemaliza kushiriki katika mapigano na kuondoa sehemu kubwa ya wanajeshi wake kutoka Afghanistan. Kundi la wapiganaji wa Taliban limekuwa likikabiliana vyema na vikosi vya serikali ya Afghanistan vinavyoungwa mkono na serikali ya Marekani kwa takriban miaka 20 sasa. Serikali ya Afghanistan imekuwa ikifadhiliwa na Marekani. Itakuwa Marekani inafahamu historia ya kale kwamba hawa wa Afghanistan ni Waisraeli ambao ni maswahiba wakubwa sana wa Marekani. Inaaminika kwamba kundi hili linatengeneza fedha nyingi sana kutoka ndani na nje ya nchi pia. Kundi la Taliban awali lilitawala Afghanistan kutoka mwaka 1996 hadi mwaka 2001, wakati ambapo uongozi wao ulikuwa chini ya sheria za Kiislamu. Tangu kuanguka kwa utawala huo, wamekuwa wakipigana kwa muda mrefu sana hadi walipoiteka tena nchi hiyo. Kundi hilo linajipatia fedha na kujifadhili kwa usiri mkubwa sana. Kundi hilo lina mtandao wa kuchangisha fedha bila kufahamika na pia hukusanya kodi kufadhili operesheni zao. Chanzo kikuu cha fedha zao ni uuzaji wa madawa haramu. Jeshi la Marekani likaanzisha mashambulizi mfululizo.
dhidi ya hifadhi za madawa ambazo zinazoaminika kufadhiliwa na kundi la Taliban. Mapato ya kundi hilo hayatokani tu na biashara ya mmea wa opium pekee. Mwaka 2011 ulionyesha pato la kila mwaka la kundi hilo ambalo limefikia dola milioni 316. Inaaminika kwamba pato hilo limeongezeka maradufu katika miaka ya hivi karibuni na kufikia dola bilioni 1.5 kupitia dawa ya kulevya aina ya opium kwa kuwalazimisha raia kulipa kodi. Afghanistan ndiyo taifa kubwa zaidi ambalo linazalisha mti wa dawa kwa jina la opium, mti ambao unatumiwa kutengeneza dawa ya kulevya aina ya heroin. Uuzaji wa dawa hiyo unakadiriwa kuwa kati ya dola bilioni 1.5 hadi bilioni 3. Taliban inajipatia kodi yake kupitia viwango kadhaa vya ushuru wanauweka kwa raia wake. Asilimia 10 ya kodi hiyo hutozwa wakulima wa mmea wa opium. Kodi hiyo hukusanywa katika maabara ya dawa za opium. Ushuru huo pia hutozwa watu wanaosafirisha dawa kwa njia haramu. Fedha wanazokusanya Taliban kwa watu wanaosafirisha dawa hizo zinakadiriwa kufikia kati ya dola milioni 100 hadi milioni 400. Afghanistan ni taifa tajiri na lenye madini mengi sana ambayo yalikuwa chini ya mikono ya watu binafsi kipindi ambacho taifa hilo lilikuwa katika vita. Mapato kutoka kwenye madini ya Afghanistan yanakadiriwa kufikia dola bilioni 1 kila mwaka, na madini mengi huchimbwa kwa njia haramu. Kundi la Taliban husimamia migodi na kukusanya pesa kwa nguvu sana kutoka kwa wachimbaji wa madini haramu. Mwaka 2014 ripoti ya Umoja wa Mataifa ilisema kwamba Taliban ilijipatia dola milioni 10 kila mwaka kutoka kwenye migodi kati ya 25 hadi 30 kusini mwa mkoa wa Helmand. Maafisa wa Marekani na wenzao wa Afghanistan mara nyingi wameyashutumu mataifa saba katika eneo hilo kwa kuwafadhili kifedha wapiganaji wa Taliban. Mataifa hayo ni pamoja na Pakistan, Iran na Urusi, lakini yalikana madai hayo. Pia watu binafsi kutoka Pakistan na mataifa kadhaa ya Ghuba kama vile Saudi Arabia, UAE na Qatar wanaaminika kujitolea kuunga mkono kifedha shughuli za kundi hilo. Licha ya uadui wa kihistoria uliopo kati ya Taliban na Urusi, Marekani inaamini serikali ya Moscow inalisaidia kundi hilo kijeshi, ingawa Urusi inakana madai hayo. Waanzilishi wa kundi hilo walikuwa ni miongoni mwa wapiganaji wa kundi la Mujahidina waliokuwa wakipigana dhidi ya muungano wa Usoviet mwaka 1980. Baada ya Usoviet kuondoka Afghanistan, Urusi ilitoa usaidizi wa kifedha na kijeshi kwa kundi la Taliban. Wakati Marekani inaingia Afghanistan kufuatia shambulio la Septemba 11, Taliban ilichukua nafasi hiyo kushirikiana vyema na Urusi. Marekani ilidai kuwa Moscow inasambaza silaha kwa Taliban mwaka 2018. Urusi ilikuwa inafadhili kundi la Taliban kijeshi. Ilisambaza silaha kwa Taliban kupitia mpaka wa Tajikistan. Kundi hilo ambalo lilikuwa na wapiganaji wa Al-Qaeda waliohusika na shambulio la Septemba 11 lilisukumwa nje haraka sana katika miji ya kikosi cha NATO. Ilitumia miaka kadhaa kujipanga tena. Mnamo mwaka 2004 walianzisha uasi dhidi ya vikosi vya magharibi na serikali mpya ya Afghanistan. Katika kujibu mapigo, Barack Obama aliongeza idadi kubwa ya wanajeshi mwaka 2009 na kufanya ongezeko la wanajeshi wa NATO nchini humo kufikia 140,000. Ikasaidia kuwarudisha nyuma Taliban mara nyingine tena. Vita ikawa ni ndefu sana na kuigharimu nchi ya Marekani kiasi cha dola bilioni 978 na gharama ya maisha ya watu 2300. Idadi ya wanajeshi wa Marekani waliouawa kwa mwaka ilipungua baada ya kuanzishwa jukumu la kutoa mafunzo ya kijeshi pamoja na msaada. Mrithi wa Obama, Donald Trump, alizidisha mazungumzo na Taliban akitia saini makubaliano Februari mwaka 2020.
Marekani iliondoa wanajeshi wake waliobaki Afghanistan na Taliban kutokukubali kabisa Al-Qaeda au kikundi kingine chochote ambacho kina msimamo mkali kufanya operesheni zao katika maeneo ambayo wameyadhibiti. Ilikubalika kwamba wafungwa 5,000 wa Taliban wangebadilishwa kwa wafungwa 1,000 wa kikosi cha usalama cha Afghanistan na vikwazo vitaondolewa dhidi ya kundi la wapiganaji wa Kiislamu. Makubaliano yalishirikisha nchi ya Marekani na Taliban, na mpango huo ulikuwa ni kwamba Taliban itajadili na serikali ya Afghanistan baadaye ili kujua ni vipi na nani ataiongoza nchi hiyo baadaye. Vikosi vya usalama vya Afghanistan vilivyofundishwa kwa gharama ya dola za Marekani bilioni 88.32 na zaidi ya wanajeshi 300,000 kwa nadharia walikuwepo kudumisha hali hiyo katika mazungumzo yakifanyika. Marekani kwanza ilianza kuondoa wanajeshi wake chini ya Trump. Mazungumzo ya ana kwa ana kati ya Taliban na serikali ya Afghanistan yalianza mnamo Septemba. Rais wa Marekani Joe Biden ameendelea kutekeleza makubaliano mtangulizi wake Trump kwa kutopeleka kizazi kingine cha Wamarekani kupigana huko Afghanistan mpaka wafikie makubaliano. Kundi la Taliban lilipata ujasiri baada ya vikosi vya Marekani na vile vya kimataifa kukimbia nchi hiyo hadi mwezi Juni mwaka 2021. Wababe hao walikuwa wameakalia maeneo makubwa ya nchi hiyo. Walioteka mji wa Kunduz huko Herat, Lashkar Gah na Kandahar zikitiwa pia mikononi mwao. Kwa miaka 20 nchi hiyo ilipata msaada kutoka nje, wakipewa mabilioni ya dola za msaada, mafunzo ya kijeshi na ndege za kivita toka Marekani. Lakini vikosi vya Afghanistan vilipigwa vibaya sana. Marekani na vikosi vya kimataifa vilipeleka makomando kwa nia ya kuleta amani. Vikosi vya Afghanistan vilivyopatiwa mafunzo ya kijeshi na Marekani viliishiwa silaha na vifaa vingine vya kijeshi na kuamua kutoroka, huku wakiwaacha raia wajilinde wenyewe. Baadhi ya maeneo maafisa wa Afghanistan waliwaruhusu kundi la Taliban kuchukua utawala ili tu kuzuia umwagaji wa damu. Kwa mfano, huko katika mji wa Ghazni, mkuu wa polisi na gavana wake wote waliruhusiwa kuondoka katika mji huo ili kuwaruhusu wa Taliban kuuchukua. Rais Ghani alipokimbia nchi, wahudumu wa ubalozi wa Marekani walipandishwa katika helikopta ili kuondoka katika eneo hilo ambalo lilikuwa likilindwa. Rais huyo alisema kwamba alikuwa anaenda kwenye mkutano wa Wizara ya Ulinzi, lakini akapanda helikopta na kuitoroka nchi. Rais alikimbia nchi kwa kuogopa tukio ambalo lilimpata mwenzake Rais Mohamed Najibullah la mwaka 1992 wakati mujahidina walipotinga katika mji wa Kabul. Alikuwa anajaribu kuikimbia nchi hiyo lakini alishindwa. Mtawala huyo aliungwa mkono na Urusi tangu mwaka 1987. Alikuwa anatokomea nchini India, nchi ambayo ilikuwa na uhusiano mzuri na yeye. Alianza kazi ya siasa akiwa ni mwanafunzi wa udaktari katika chuo kikuu cha Kabul. Alianza kama mwanachama tu wa chama cha People's Democratic Party cha Afghanistani. Chama cha PDPA kilipata nguvu katika mapinduzi ya Saur ya mwaka 1978. Kilitumia uvamizi wa Urusi huko Afghanistan mwaka 1979 na ndipo utawala wa Najibullah ukaanza. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji anaitwa Fredi Nyaluchi na msimulizi ni Volda bin Baijuka.